Dunia inashuhudia kazi kubwa inayofanyika katika jimbo la Singida Kaskazini. Jimbo hilo ambalo miaka ya nyuma wananchi wake walikuwa na kiu kubwa ya kupata maendeleo. Ni miaka takribani miwili sasa tangu jimbo hilo liwe chini ya mbunge Mheshimiwa Ramadhani Ighondo, mbunge mwenye kiu ya dhati ya kuhakikisha wananchi wake wanaonja ladha ya kuwa na mbunge anayewajali wananchi wake. Katika kampeni zake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Mheshimiwa Ramadhani Ighondo, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, aliwaahidi wananchi wake kuwa kufikia mwaka 2025 jimbo hilo litakuwa limepiga hatua katika maendeleo, ambapo hivi sasa jitihada zake zimeanza kuzaa matunda hususani katika miundombinu ya barabara. Hadi sasa jimbo hilo barabara zake zinapitika na zingine zinazidi kukarabatiwa kwa kiwango kikubwa. Timu ya Snadareal TV leo imefika kata Itaja, kijiji cha Sagara, ambapo imeambatana na katibu wa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Mheshimiwa Haruna Saidi Ntandu, ambapo imeshuhudia barabara ya Sagara Gairo Pohama ikitengenezwa kwa kiwango kikubwa, kwani hapo awali sehemu hiyo ya barabara ilikuwa kikwazo kwa wananchi katika usafirishaji wa bidhaa zao. Barabara hii inayounganisha kata ya Itaja, Ngimu na kata jirani ya Balangdalalu iliyopo mkoani Manyara imetengenezwa kwa kiwango kikubwa. Hivyo basi nakusihi endelea kufuatilia makala hii kupitia Snadareal TV ili uweze kujionea jitihada za Mheshimiwa Ramadhani Ighondo katika kuwaletea wananchi wa jimbo lake maendeleo.
Majina yangu naitwa Haruna Saidi Ntandu, ni katibu wa mbunge jimbo la Singida Kaskazini. Hapa tuko kwenye saiti ya barabara kama unavyoona. Kama unavyoona greda hapa linatengeneza barabara, linachimba barabara kwa sababu hapa ni mlima. Hii ni barabara ya Sagara Gairu Pohama. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini ndugu Ramadhani Abedi Ighondo kwa kushirikiana na serikali ya CCM wanaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kama unavyoshuhudia sasa hivi hapa ni barabara inatengenezwa. Lengo la serikali na ndio lengo la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini ni kuhakikisha kwamba jimbo la Singida Kaskazini linapitika muda wote. Unaweza ukaingia na kutoka jimboni muda na wakati wowote, masika, kiangazi, unaingia na kutoka jimbo la Singida Kaskazini. Hivyo Mheshimiwa mbunge anajaribu kuhakikisha anaunganisha jimbo la Singida Kaskazini kwa miundombinu ya barabara. Sote ni mashahidi, mwaka 2020 wakati anaingia madarakani, jimbo letu ilikuwa haliingiliki kwa miundombinu ya barabara. Barabara zilikuwa hazipitiki muda wote. Baadhi ya maeneo zinapitika kipindi cha kiangazi, lakini baadhi ya maeneo hazipitiki kabisa. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini alipoingia, alianza na swala la barabara na alisimama bungeni kuiambia serikali kwamba Singida Kaskazini hatuna barabara bali tuna mapalio, na tunajua mapalio wanapita wanyama kwa maana ya ng'ombe na mifugo mingine, wanyama wafugwao. Kwa hiyo Singida Kaskazini tulikuwa tuna miundombinu hafifu na mara nyingine haikuwepo kabisa miundombinu ya kupitika barabara. Ndio maana Mheshimiwa mbunge alisimama na kuiambia serikali kwamba Singida Kaskazini hatuna barabara. Tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilimuelewa Mheshimiwa mbunge kama mwakilishi wetu na kutupatia fedha za kutosha. Kutoka milioni 600 tulikuwa tukipata za barabara tukapata zaidi ya bilioni 2. Ndio tunaona sasa barabara zinafunguliwa na kuchongwa maeneo mbalimbali ya jimbo la Singida Kaskazini. Kilio kikubwa cha wanaitaja kata hii ya Itaja ilikuwa ni umeme na barabara. Mheshimiwa mbunge tayari umeme umeshawaka kata ya Itaja, lakini na sasa anatekeleza ahadi yake hii ya barabara. Wananchi wa kitongoji cha Gairo kijiji cha Itaja walikuwa kama wako kisiwani, hawakuwa na barabara kabisa ya kupita. Wanapotaka kusafirisha mazao yao, wanapotaka kusafiri kwenda kusalimia ndugu zao na kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo, walikuwa hawawezi kupita kabisa kwenye barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge alipokea kilio kile na akafanya kila kinachowezekana kuhakikisha sasa wananchi wa Gairu wanapata barabara kwa ajili ya kusafiri. Lakini barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa kata ya mbili au tatu, kata ya Itaja, kata ya Ngimu, hata kata jirani, kata ya Balangida. Kwa sababu barabara hii sasa ukitoka hapa utaenda Gairu, utaenda Itaja, utaenda Pohama, lakini barabara hii pia itakupeleka mpaka Murumba, Mpaka vijiji vya wilaya jirani ya Chemba na wilaya ya Hanang'. Kwa barabara hii inafungua uchumi wa kata hizi ambazo nimezitaja hapa na kuleta mafanikio makubwa katika jimbo la Singida Kaskazini.